Wasaidizi wote ni aliopewa, hana uhuru wa kuchagua wasaidizi wake. Lakini CCM na bwa mdogo, nyinyi mmetawala, mmeweka watu wenu. Sasa haya mnayotuahidi sasa, kwa nini hamkuyatekeleza miaka mitano iliyopita? Nitakupeni mfano. Juzi akiwa Chake Chake Pemba kule, na yeye kaiga, kaona rais katembelea soko hapa, Rais Othman Masoud, na yeye kenda katafuta soko anatembelea. Anasema atateremsha kodi akichaguliwa. Wewe sasa hivi una mamlaka ya kuteremsha, kwa nini usiteremsha sasa hivi? Kama kweli wewe. Na alikuja na mdomo mrefu mwaka 2020 akasema yeye, na klipu zipo, akasema yeye ni muumini wa kodi ndogo. Miaka mitano, na ukanda huu tulioko ndo wengi wafanyabiashara mnaohangaika kutafuta riziki mliko, au sio? Mnajua nyinyi hali ilivyo, makodi na matozo. Sasa wewe unasema utaziteremsha, kwa nini hujaziteremsha miaka mitano iliyopita? Lakini acha hilo, alisema akija madarakani mwaka 2020 ndani ya miaka mitano atatengeneza ajira 300,000. Ajira ngapi? 300,000. Nikafanya hesabu kwamba ndani ya miaka mitano ajira 300,000, maanake kila mwaka utengeneze ajira 60,000. Leo nyinyi mnaoishi mitaani na vijana waliopewa boflo 5 5 wale wakajitangaza katika viklipu, wewe kijana jiulize, wewe thamani yako ya kutawaliwa na ufisadi miaka mitano ni boflo 5? Sahihi? Manake thamani yake kila mwaka mmoja boflo moja. Hivi ndio wanavyotudhalilisha na kutudharau kabisa. Wanawadhalilisha vijana wa nchi walioahidi ajira, hakuna ajira iliyopatikana. Tuna vijana wanaomaliza vyuo vikuu kwa maelfu kila mwaka. Tuna vijana wanatoka kwenye vyuo vya amali maelfu kila mwaka. Tuna vijana wanaomaliza form 6 na form 4 maelfu kila mwaka. Tuna vijana wanaomaliza form 2 maelfu kila mwaka. Hakuna ajira. Badala ya kutuambia ziko wapi, na sio utuambie namba. Wewe unatawala taasisi zote za serikali zako, tuambie hizo ajira 300,000 ziko wapi? Alafu jana ati unatengeneza bango kwamba ajira rasmi katika nchi hii kwa miaka mitano iliyopita ajira 415,000 ziko wapi? Nyinyi kinyume chake, waliokuwa na ajira mmewakosesha ajira. Kwa hivyo eneo la pili la kumhoji, ziko wapi ajira? Usituahidi nyingine, hizi 300,000. Maana sasa nasema atatengeneza ajira 350,000 miaka mitano ijayo. Hizi 300,000 za miaka mitano iliyopita ziko wapi? Halafu ukaa akasema akisikiza mikutano yetu ni uongo, uzandiki. Kuna uongo na uzandiki na muongo na mzandiki kuliko wewe na ahadi zako za uongo. Aliahidi Pemba kule kwamba ataifungua Pemba ndani ya miaka mitano, kutajengwa bandari mpya mkoani ya kibiashara, kutajengwa uwanja wa ndege. Miaka mitano kaufisidi mradi. Ati juzi kwa sababu anatafuta kura wanakwenda kufanya usanii ati kuweka jiwe la msingi la mradi. Leo tena, leo tena, Jiandae, jiandae, jiandae. Wazanzibari tumeamua mwaka huu tarehe 29 Oktoba tunakustaafisha rasmi na kumkabidhi ikulu yetu Rais Othman Masoud inshallah. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nasema tukisema kuinusuru Zanzibar ni pamoja na kuinusuru na ahadi za uongo, kuwatia watu katika umaskini huku nyinyi mkijinufaisha, nyinyi na familia zenu na marafiki zenu, wakwe zenu na shemegi zenu. Leo wakwe wamekuwa ndo raia wa nchi hii. Mzanzibari yeye hapewi haki yake katika nchi. Wewe umewadhulumu watu, umewadhulumu watu. Ulisema kwamba mtu mmoja tu akidhulumiwa nchi hii ni dhima kwako. Watu 21,000 tuliowasajili sisi tu ambao Wazanzibari halali wana kindakindaki wa Zanzibar, hawana pengine pa kwenda, umewanyima vitambulisho vya Mzanzibari kwa hofu tu, kwa hofu tu kwamba hawa watakunyima kura. Wewe ukiwaandikisha usiwaandikishe, hao hao wako mara hii washasema kura zao kwa rais aloahidi mabadiliko, aloahidi kima cha chini milioni 1 katika nchi hii inshallah. Jitayarishe vizuri sana. Sasa ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, nirudi kwenye ahadi yangu. Nilisema kila mkutano mmoja, kila mkutano mmoja, kila mkutano mmoja, ufisadi mmoja tutauanika. Mpaka juzi tulikuwa na mikutano 9 majimbo, tumeanika kashfa 9 na hawana majibu, wanabangaiza bangaiza tu. Watayapata wapi majibu? Umegeuza Zanzibar kuwa mlango wako wa duka kuja kujitajirisha, na wakikaa wanajisifu kwamba Wazanzibari wajinga, Wazanzibari hawajastaarabika, Wazanzibari wavivu. Kama sisi wajinga, kama sisi hatujastaarabika, kama sisi wavivu, tutakuonesha tarehe 29 Oktoba inshallah. Ndugu zangu, leo nataka kuizungumza. Niliwahi kusema kwamba balaa la serikali hii ya kifisadi ya miaka 5 ni kwamba hata kwenye mambo ya maisha ya watu, Pemba kule nilizungumza kuhusu sekta ya afya, na wenyewe wafanyakazi wamefurahi, wameniomba nije nirejee tena hapa Unguja kwa sababu ndio walipo walikuwa wengi. Kwa hivyo nimeipangia siku yake. Kwa sasa hivi bado kila siku natoa mtungini mpya ufisadi wake bwa mdogo na serikali yake. Sasa nasema hata katika maisha ya watu. Leo nataka kuzungumzia sekta ya maji, ufisadi uliofanywa katika mamlaka ya maji ZAWA. Ndugu zangu, kuna huduma za kijamii duniani kote hazibinafsishwi. Huwezi ukabinafsisha umeme, nishati katika nchi, kila binadamu anahitaji. Huwezi ukabinafsisha maji, huwezi ukabinafsisha afya, huwezi ukabinafsisha elimu. Hizi ni huduma za msingi za jamii. Leo, na kama ilivyo katika miradi yote ya ufisadi, kabla hawajauchukua wanatanguliza kutumia mabilioni ya mapesa kuwekeza katika ile mamlaka au shirika au kampuni wanaotaka kubinafsisha. ZAWA tangu 2021 kumepelekwa mambo chungu mzima, ingawa tija haijaonekana, lakini mabilioni yamepelekwa kule. Kumechimbwa visima na mabango mengine mnayaona mwenyewe anabandika kwamba kuna matengi ya maji. Matengi ya maji, maji hayatoki majumbani, faida yake nini?
Au nikuulizeni nyie, huku maji yanatoka kwenye mfereji majumbani? Ndugu zangu, kimetokezea nini? Kimetokezea nini? Wamechukua mamlaka ya ZAWA, na mamlaka ya ZAWA, mamlaka ya maji Zanzibar, ni mamlaka inayojitegemea, inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Lakini kilichotokezea nini? Mwishoni mwa mwaka jana, ghafla wakaambiwa kwamba mamlaka ya maji inabinafsishwa, usimamizi wake, uendeshaji wake na matengenezo yote yanapewa kampuni moja eti inatoka Afrika Kusini, inaitwa Rand Water. Na kama ilivyokuwa upigaji kwengine kote, hakujatangazwa tenda. Serikali haikusema kwamba inaalika kampuni au shirika nje ambalo linataka kuja kufanya kazi likashindanisha bei na viwango. Kila jambo kuna kampuni mfukoni. ZAWA wakapewa taarifa, notice, miezi mitatu tu, ndio miezi mitatu ya mpito. Wakaambiwa baada ya miezi mitatu wakabidhi management, uongozi wa ZAWA kwa kampuni hii ya Rand Water. Lakini kilichotokezea nini ndugu zangu? Mkataba ilibidi lazima usainiwe na mkurugenzi mkuu wa ZAWA. Ilibidi isainiwe na mkurugenzi mkuu wa ZAWA. Na kwa sababu ni mamlaka inayojitegemea, ilikuwa lazima mkataba huu uidhinishwe na bodi ya wakurugenzi. Hakuna aliyoshirikishwa. Mkurugenzi mkuu wa ZAWA kaitwa, hata kusoma hakupewa fursa ya kusoma, kaambiwa tia saini mkataba huu upishe uondoke. Bodi haikushirikishwa, ukasainiwa na katibu mkuu na mkurugenzi mkuu wa ZAWA. Ilipofika tarehe 25 Februari mwaka huu, ZAWA ikatakiwa rasmi ikabidhi shughuli zake zote kwa huyu anaitwa Rand Water. Lakini ndugu zangu, suala la kujiuliza, huyu Rand Water ni Rand Water kweli? Kilichofanyika hakina tofauti na bandari. Kule tuliambiwa mwekezaji wa Ufaransa akaishia kuwa mwekezaji wa wapi? Wa wapi? Na ZAWA vile vile katangazwa Rand Water, lakini nyuma Rand Water ni mwekezaji wa Mpendae yule yule. Na nyinyi mnajua hilo, hata sihitaji kulisema mimi. Anapokuweko mkurugenzi ni mwekezaji wa Mpendae, mnajua nyuma ya mwekezaji wa Mpendae yuko nani? Maji, maji, huduma ya msingi. Unakwenda kutaka kuwatoa roho wa Zanzibari, kuwakamua, unamkabidhi kampuni binafsi. Lakini balaa haijaishia hapo. Wewe unabinafsisha, lakini masharti yaliyomo katika mkataba ni yapi? Ndio hali ya kujiuliza, yana maslaha na watu wa Zanzibar? Anaingia Rand Water hajawekeza hata shilingi, hata shilingi, lakini mkataba unasema miaka mitatu ya mwanzo yote. Mkataba ni wa miaka 10, mkataba ni wa miaka 10, lakini katika miaka 10, miaka mitatu ya mwanzo Rand Water kasamehewa kodi, halipi kodi yoyote serikalini, halipi. Wewe mwananchi wa daraja bovu huku kutwa utawindwa, lakini hawa wanatononoka kwa jasho letu na damu zetu. Miaka mitatu hakuna kulipa kodi, lakini haitoshi hapo, miaka mitatu hiyo hiyo hakuna kupeleka gawio serikalini kwa faida atakayotengeneza.
Tupo sasa, tuseme haya, miaka mitatu mshatutisha mzigo, hiyo miaka 7 iliyobakia vipi? Miaka 7 inayofuata katika mapato ya ZAWA 70% anachukua mwekezaji, 30% ndio itaingia serikalini Zanzibar. Tunapigwa kila kipembe. Halafu ukiwaona maneno matamu juu ya majukwaa wanawalaghai, utawalaghai wajinga wasofahamu. Wazanzibari si wajinga na watakuonesha urefu wao tarehe 29 Oktoba inshallah. Lakini haijatosha, miaka mitatu halipi kodi, hatoi gawio. Miaka 7 iliyobakia yeye anachukua 70%, nyie mliompa kila kitu mnachukua 30%. Biashara wapi? Lakini balaa jingine liko wapi? Yeye atatumia wafanyakazi aliowakuta na mishahara yao italipwa kutokana na kodi zenu kutoka serikalini, halipi Rand Water. Yeye anapiga faida tu juu kwa juu. Naam, kiasi anunue ndege. Na balaa, ndugu zangu, kwa miaka mingi miradi ya maji tumekuwa tukisaidiwa kupitia washirika wa maendeleo wahisani wa kimataifa, lakini mshirika wa maendeleo anasaidia sekta ya maji kwa sababu anajua serikali inahudumia watu. Ukianza kubinafsisha kwa kufanya biashara, hakuna mshirika wa maendeleo atakayetia chake tena, atie chake akanufaisha kampuni binafsi. Wenzetu si wajinga, zile fedha wakitusaidia ni fedha za walipa kodi wao, wanawajibishwa kule wajieleze wanachotoa misaada yote. Kwa hivyo leo kwa sababu ya ulafi uko tayari kuifanya ZAWA iwe haina msaada katika huduma ya maji. Lakini yote hayo tisa ni kuonesheni katika upigaji, alafu nishuke nimlete rais wetu hapa. Ndugu zangu, ZAWA ni mamlaka inayojitegemea. Idara ya maji kazi yake ni kusimamia sera, si kusimamia uendeshaji. Mamlaka ya ZAWA nimesema inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi, lakini ulaji uliofanyika katika ZAWA, walinunua hawa mabomba na vifaa vya kuungia maji ambapo urefu wake ni kilomita 7 tu. Nataka msikize vizuri eh? Yale mabilioni ndio yako hapa, mbali yale mengine ya hesabu kule. Kilomita 7. Wizara ikasema thamani ya kununua mabomba ya kilomita 7 na vifaa vya kuungia maji ni shilingi bilioni 3.6. Mpo Wazanzibari? Bilioni 3.6. Maana yake milioni 3,600 zitandazwe uwanja wote wa Stella hapa. Uwanja utajaa noti kama carpet na bado pesa zitabakia mkononi, hakuna pa kuziweka. Wao wanasema wamenunua mabomba na vifaa vya kuungia maji vya kilomita 7. Ukitaka kulinganisha na thamani halisi, hapo kabla ZAWA wenyewe waliponunua, walinunua mabomba na vifaa vya kuungia maji kutoka Oman walipokuwa wenyewe, vya urefu wa kilomita 320, tena wa viwango vinavyostahiki kutoka Oman, wakatumia bilioni 8. Sasa tazama, kilomita 320 bilioni 8, lakini kilomita 7 bilioni 3.6. Fanya hesabu wewe, mimi sifanye hesabu. Muone miaka 5 ya ufisadi.
Ndugu zangu, hayo mabomba yaliyonunuliwa kwa bilioni hizo 3.6 ya kilomita 7, ndio ukaona kila pahala maji yanavuja chini ya viwango, watu wanapiga. Sasa ndugu zangu, katika hali kama hii, tusiwe masikini, tusiwe tunaishi maisha ya dhiki. Tufanye nini katika nchi hii? Leo huu mradi wa 10 na kutajieni, mabilioni haya yangekuwa serikali inajali watu, yakaja kwenu wananchi kubadilisha maisha yenu, angekuwa mtu maskini visiwa hivi? Halafu leo wewe unasema kulipa milioni 1 mshahara haiwezekani. Sema wewe umeshindwa kazi, umekumbatia ufisadi. Rais safi Mzanzibari mwajibikaji Othman Masoud Othman anakuja kuwatumikia Wazanzibari, atalipa milioni 1 kwa mwezi inshallah. Na katika hili ndugu zangu, labda hatujalifafanua uzuri, nikwambie usije ukafikiria milioni 1 kwamba itaathiri wafanyakazi wa serikalini kwamba ndio utakaopata. Kuna sera maalum ya ulipaji katika nchi. Ukisema kima cha chini milioni 1, manake hata katika sekta binafsi itabidi kurekebisha mishahara yao, hata kama haifiki milioni 1, lakini iwe na kiwango kinacholingana na kiwango kilichowekwa na serikali. Na haya ndugu zangu yanawezekana. Zanzibar hii pepo pepo. Juzi nimebandika katika ukurasa wangu wa Facebook nukuu kutoka kwa Profesa Abdurrahman Mohamed Babu, mwanasiasa mkongwe nchi, kazi kwa Mkunazini pale. Aliandika makala akasema, Zanzibar ni katika nchi chache duniani ambapo pale pahala Mwenyezi Mungu alipoziweka, alipoziumba, zina utajiri wa asili kwa sababu lina eneo kubwa la kulihudumia kiuchumi. Akailinganisha kama ilivyo Dubai kwa Ghuba ya Arabuni, kama ilivyo Hawaii kwa Marekani, kama ilivyo Hong Kong kwa China, kama ilivyo Singapore kwa mashariki ya mbali. Na huyu alikuwa profesa akisomesha Marekani, katokea hapa. Kwa hivyo nchi hii ndugu zangu si ya watu kuwa masikini. Kazi yetu kila siku, na mimi nawasikitikia wale wanaokwenda wakafungwa vibwebwe wakacheza viuno. Unamkatikia nani? Wajikatikia mwenyewe na maisha yako wewe. Wewe utaishia kupewa boflo 5 ukakatike, mwenzako anapiga mabilioni ananunua ndege, wewe kaa tu hapo. Umefika wakati wa Zanzibari tuamue, na inshallah inshallah mwaka huu tunakwenda kuandika historia. Ilikuwa ndoto, ilikuwa vision, ilikuwa dira Maalim Seif. Maalim Seif Mwenyezi Mungu kamkhtari, katuletea Mwenyezi Mungu kijana anayepita mle mle, lakini huye hataki mchezo, hataki njoo kwenye mazungumzo. Othman Masoud anaenda kutandika misingi mwaka huu. Mko